Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imejipanga kufanikisha mradi wa maendeleo yatokanayo na maboresho ya usafiri wa umma. Hayo yamethibitishwa leo Juni 27, 2024 na Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Miundombinu, Mhandisi Rogatus Mativila wakati wa kikao cha tano cha kamati ya uratibu ya pamoja ya mradi wa TOD kilichofanyika kwenye ukumbi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Leo tulikuwa na kikao chetu cha tano cha Joint Coordination Committee, yani kamati ya uratibu ya pamoja inayohusisha taasisi mbalimbali na wizara mbalimbali, ambapo huwa tunajadili huo mradi wa TOD ambao ni mradi ambao tuliingia wenzetu wa JICA wametusaidia kwa ajili ya kuandaa document zinazohusiana na Transit Oriented Development TOD.
Mativila amesema kuwa mradi wa TOD unataka maendeleo hususani kwenye barabara za DART ili kumwezesha abiria kupata mahitaji yake badala ya kuhangaika kupata mahitaji hayo kwenye maeneo mengine.
Kwa Dar es Salaam kwamba unapokuwa uko kwenye barabara zile mle pembezoni kuwe na maendeleo ambayo hata yanavutia pamoja na zile barabara. Yaani kusiwe kama hivi tunapokwenda unakuta unaenda barabara lakini pembeni kuna vibanda tu vya chips na nini. Yaani uendelezaji pamoja na maeneo yale ambayo kutakuwa na vituo vikubwa, kwa mfano kule kwenye vituo terminals za BRT, kwamba kuwe na maendeleo, kufika pale mtu akishuka anaweza akakuta pale kuna soko, kuna kila kitu, akapata mahitaji yake, kuna supermarket, akaondoka within mle bila kuhangaika kushuka na kwenda sehemu nyingine nyingi. Sasa tulikuwa na wao wenzetu wa kampuni ya kitaalamu iliyoajiriwa na JICA kuja kuandaa guideline na strategy ya namna gani tunaweza katika uendelezaji hasa wa jiji la Dar es Salaam kwenye BRT, namna gani tunaweza tukaingiza hiyo TOD. Na hiyo TOD mara nyingi sana tutaenda kwa wawekezaji binafsi, private sector. Maana yake itakuwa upate kwa mfano ile Morocco Mwenge. Naona kwamba kuna majengo mazuri sana yameendelea. Haikuwa TOD lakini watu tu wamejenga tu along that road majengo mazuri sana, wamewekeza sana. Wanataka private sector kama hiyo wajenge along BRT hizi ambazo tunajenga. Tuna awamu ya kwanza hadi awamu ya tano ambayo zote ziko kwenye process. Maeneo hayo pembezoni mle basi kuwe na miundombinu hiyo bora.
Naye mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka DART, Dr. Athumani Kihamia amesema kuwa DART kwa kushirikiana na JICA wanaendelea na mkakati kwa ajili ya wote wanaoishi karibu na ushoroba wa DART ili kuleta tija zaidi kwenye usafiri wa umma ili uweze kupatikana kwenye maeneo hayo.
Kwa hiyo tunaendelea katika kujadiliana, katika kupanga mikakati, katika kuendeleza maeneo mbalimbali, hasa katika ushoroba ule ambao mwendokasi unapita, hasa katika maeneo ya Mwenge Morocco, maeneo ya Posta Mwenge na maeneo mengine ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo katika sio tu huduma ya mabasi inayotolewa, lakini kutatolewa huduma mbalimbali, mfano huduma kama za afya, huduma kama za restaurant vile kwa maana ya migahawa, huduma kama za maduka, vitu mbalimbali, ili ukiwa pale hata kama unasubiri basi au unaishi jirani na ile huduma ya ushoroba ule unaopita na zile barabara zetu, wananchi waweze kupata huduma kwa haraka, ili tija zaidi ya usafiri iweze iwe imepatikana katika maeneo hayo.
Aidha, Dr. Kihamia amesema mipango inaenda vizuri na amewataka wana Dar es Salaam na Watanzania kutoka maeneo mengine watarajie mambo mazuri ambayo yanakuja hivi karibuni.